Ufafanuzi wake mkubwa nilivyomsikiza mimi alikaa katika maraani fil manami. Hapa ndipo ambapo Sheikh Yusuf Diwan al-Ghazali akanukuu maneno na akagusa maneno ambayo yameonekanwa wazi wazi yamezungumzwa na Ibn Taymiyyah, yanayoonesha kupinga na kutilia shaka na kuwapa watu udhaifu wa imani wale ambao watakaokuja kusema kwamba tumeota, yani wamemuota Mtume Muhammad.
Kwa hivyo mtu yote mwenye akili timamu akisikiliza haya mazungumzo yangu atafahamu wazi kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa hazungumzii masala ya kumuona mtume usingizini. Ibn Taymiyyah alikuwa anazungumzia kitendo cha mtu kuja kwenye kaburi akamuombaomba mtume pale akafanya mazaga mazaga. Story kama hizi huwezi kuzikuta isipokuwa kwa watu wenye imani dhaifu. Watu wenye imani kamili hawezi kusikiliza upuuzi kama huu. Hizo ndizo habari za Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala.
فسمع الصوت من داخل القبر النبوي ينطق بهذه العبارة فاسمعوها. سمع الصوت في القبر يقول: أيها الناس، افسحوا لولدي حامد بن عمر فإني أريد أن أنظره. افسحوا لولدي حامد بن عمر فإني أريد أن أنظره.
Anasema mtu ukienda kwenye kaburi la mtume akamwambia mtume, hebu toa huo mkono wako ni ubusu. Kono la mtume likatoka puu. Alfa kaibu. Umesikia hizi stories? Hizi story ndo Ibn Taymiyyah anasema mfano wa vistori kama hivi hutokea kwa watu wenye udhaifu wa imani. Watu wenye imani za nguvu hawawezi kusikiliza upuuzi kama huu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-islami was-sunnati wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, ndugu yangu Muislamu, popote pale unaponitazama hivi sasa, na kuhusia sana katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhakikisha kila tunalolifanya tunalifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, popote pale unaponitazama hivi sasa, naomba uniazime macho yako, uniazime masikio yako, uniazime moyo wako na akili yako kwenye hili jambo ambalo nataka kulizungumza hivi sasa. Hakikisha unaponisikiliza hivi sasa umeweka mambo yote ya kukushughulisha shughulisha umeyaweka pembeni. Upo una concentrate na kile ambacho nitakwenda kukizungumza. Insha Allah huenda kikawa na msaada mkubwa kwako na katika familia yako na watu wanaokuzunguka katika jamii zetu mbalimbali za Kiislamu. Mazungumzo yangu insha Allahu Taala itakuwa ni majibu ya kuwajibu watu wawili ambao mmoja katika hawa hawezi kunitosha mimi eti kufanya naye munakasha, labda wachanganywe wote wawili. Haya nitayathibitisha kwa uchambuzi huu nitakaokuwa ninautoa leo hapa insha Allahu Taala. Ndugu yangu Muislamu, utakumbuka ikiwa ni mfuatiliaji vizuri wa vipindi mbalimbali ambavyo tunaviendesha katika kufahamishana mambo yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Vipindi viwili tulivyopita kuzungumza nyuma, tulikuwa tunajibu na kurekebisha shubha aliyoileta Yusuf Diwani. Yusuf Diwani amekuja na hadithi ya Mtume sallama, man raani fil manami fasayarani fil yaqdha, atakayeniona usingizini, Mtume anasema basi huyo ataniona live.
Wasallam. Sasa Mtume anasema atakayeniona fil manami, usingizini, fasayarani fil yaqdha, pia ataniona hivi hivi, kwa maana ataniona dhahiri katika hali ya aina moja au nyingine.
Akashika hadithi hii tukafafanua utata wa kwanza, uwezekano wa kumuona Mtume live hakuna kwa mujibu wa ilmu ya hadithi na kauli za wanawavyuoni, lakini tukabakisha kipengele alichokizungumza yeye ambao ndio hoja yake ya msingi kuwa Ibn Taymiyyah anapingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man raani fil manami, mtu atakayeniona usingizini huyo ameniona kweli. Basi Ibn Taymiyyah anasema katika kuonyesha kwamba hili jitu ni khabithi, Linapingana mpaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah anasema man raa Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fil manami fahuwa naqisul iman, huyu mtu atakayemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini, huyu ni mpungufu wa iman. Akaeleza falsafa hiyo alivyotaka mwenyewe kueleza. Nilisema na leo nasema tena, hakuna pahala amewahi kusema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala maneno haya, wala haitotokea Ibn Taymiyyah kusema mtu akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini, huyo ni mpungufu wa imani. Hujui, waambie watu wakusomeshe vitabu vya Ibn Taymiyyah, hapa kasema nini huyu, mbona sijafahamu? Na tatizo hili lililojitokeza hapa la ufahamu wa maneno ya shekhe ni kwamba watu wakiambiwa someni tauhidi kwa upana wake katika rububia, katika uluhia, katika asmau sifati, wanakuja juu tauhidi ni shirki. Tatizo ndo hili. Sasa mpaka maneno ya kishirikina yanapozungumzwa, yanapofafanuliwa, mtu haelewi, anaelewa vyengine. Na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala bari'un min hadha. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yuko mbali na hili. Sasa kwa vile hawa wamekuja kuzungumza, wote wawili wamezungumza maneno yanayofanana, wamekuja na kitabu kilichotajwa katika kitabu Majma'ul Bahraini ya kwamba kitabu hicho ni Qa'idatun fil Mahabba, kanuni alizozizungumza Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika mapenzi ya kumpenda Allah na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukurasa uliotajwa ni 191 mpaka 192. Sisi twayajua hayo kabla ya wao kuyajua. Sisi ndio wafuasi wa Ibn Taymiyyah. Sasa tulipoyajua haya tukasema leteni hicho kitabu na huo ukurasa uliotajwa tuone kweli Ibn Taymiyyah akasema maneno hayo. Ibn Taymiyyah hakusema maneno hayo, bali walichokifanya sasa ni kuanza kwenye ukurasa nambari 191 wakakichukua kisa alichokitaja Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kisha wakaunganisha na wanavyotaka wao kufahamu. Na hii ni ishara ya wazi ya kwamba hawa watu ima hawajui kusoma maelezo wanaovioni au wanajua wanayafahamu, lakini ni waongo makusudi, wanakusudia kumchafua rahimahullahu ta'ala. Sasa mimi nilisema mkija maneno msiakate kati na kati. Mkija maneno jitahidini muanze kusoma pale alipoanza maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kisha mpaka ufike hapo anaposema mtu akimuona mtume usingizini. Dhibiti ya maneno, man raa rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fil manami fahuwa naqisul imani. Haya maneno haya, atakayemuona mtume sallallahu alayhi wasallam usingizini ni mpungufu wa imani. Maneno haya hakuna. Sasa nini kimetokezea katika kitabu? Naomba sasa baada ya huo uchepe waliokuja kuufanya wao juu ya maneno ya Sheikhul Islam bin Taymiyyah, sasa nipeni uwanja wanisikilize vizuri. Mimi nasema maneno haya yameanza kwenye ukurasa nambari 190. Kwenye ukurasa nambari 190 kwenye kitabu Qa'idatun fil Mahabba utakuta maneno yameanza kusema hivi. Narudia tena, maneno ya Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala hayazungumzii masala ya ndoto kumuona mtume usingizini. Maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yanazungumzia masala ya mtu kutoka anakotoka nyumbani kwake kuja kwenye kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuomba mtume. Narudia tena kwa mara ya pili, maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hayazungumzii mtu kumuota mtume usingizini. Maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yanazungumzia mtu kwenda kwenye kaburi la mtume kumuomba mtume. Ukifahamu hichi ninachokisema sasa hivi ndo utafahamu hayo maneno aliposema upungufu wa imani, utafahamu. Lakini kwanza nifahamu hichi kichwa cha habari. Ibn Taymiyyah anazungumza kwenda kwenye kaburi la mtume kumuomba mtume haja zako. Jambo hili analozungumza ndo huko mwisho akataja upungufu wa imani. Hazungumzi kabisa kuhusiana na ndoto kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu nipe masikio, nipe muda wako, nataka kufafanua maneno ya shekhe. Ndani yake nitakuwa napachika vitu vya kisufi vya kitarika anavyovikusudia Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Nimekuomba ndugu yangu, unaponisikiliza leo katika maneno haya, acha pirika mbalimbali, nazungumza kitu muhimu kinaweza kikawa msaada kwako katika maisha yako na kukubainishia kwamba hawa masufi ni waongo, wanawasingizia maulama kwa makusudi. Washawahi kumsingizia Ibn Taymiyyah, Kwamba Ibn Taymiyyah amesapoti maulidi, amesema sijui mtu akisoma maulidi Mwenyezi Mungu atampa ujira mkubwa. Ibn Taymiyyah sema liingie vizuri kwenye masikio, unasemaje wewe? Wakayakata maneno ya shekhe kati na kati katika kitabu Iqtidau Siratal Mustaqim. Na watizama, hebu mtu aje athubutu kuyasema maneno hayo hivi sasa mbele yangu au mbele yetu, aje aseme Ibn Taymiyyah anasapoti maulidi, kisha akate maneno kwenye Iqtidau Siratal Mustaqim, aone tutakavyokichambua kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa maneno ya Ibn Taymiyyah kama tutakavyoyachambua hapa. Unataka kulazimisha Ibn Taymiyyah awe muongo au Ibn Taymiyyah awe amempinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hilo haliwezekani. Sasa basi, anasema maneno anaanza hivi, narudia tena kwa mara ya mwisho, hii ni mara ya tatu nasema tena, Ibn Taymiyyah hazungumzii ndoto kumuota mtume usingizini. Ibn Taymiyyah anazungumzia wewe au mimi au yoyote yule kutoka nyumbani kwake kwenda kwenye kaburi la mtume. Kitendo hichi, matukio hayo ndiyo kayafungamanisha na udhaifu wa imani. Hebu tumsikilize anavyosema, ukurasa nambari 190. Hawa wote wawili waliokuja wameanza ukurasa nambari 191. Ndio maana mpata tabu, hawajui kusoma vitabu au vitabu anakuta tu anakata kati na kati, vitabu vinasoma mwanzo mpaka mwisho kwa mazingatio. Anasema fa amma maji'ul insani ila rasuli sallallahu alayhi wasallam inda qabrihi, ama kile kitendo cha kuja mwanadamu kwa mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye kaburi lake, na kuomba piga mstari kwenye maneno mawili haya. Neno la kwanza, fa amma maji'ul insani, piga mstari hapo, kile kitendo cha kuja mwanadamu, kisha piga mstari kwenye neno inda qabrihi, kwenye mbele ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndo kwenye mazungumzo ya shekhe, anasema fa amma maji'ul insani ila rasuli sallallahu alaihi wasallam inda qabrihi, ama kile kitendo cha mtu kuja kwenye kaburi la mtume, kisha akisha kufika kwenye kaburi la mtume anafanya nini? Wa qauluhu, na kauli yake anasema kumwambia mtume, istaghfir li, ewe mtume niombee msamaha mimi, au salli rabbaka, au niombee dua zangu na haja zangu kwa Mola wako, au ud'u li, au anamwambia mtume niombee dua, au qauluhu fi maghibihi, au mtu mwingine anasema akiwa yuko mbali na kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko nyumbani kwake hajaja kwenye kaburi la mtume, lakini anasema hivi, ya Rasulallah, ewe mtume we, yuko nyumbani kwake huyo, anasema ya Rasulallah ud'u li, niombee dua mimi, au istaghfir li, au niombee msamaha mimi, au salli rabbaka kadha wa kadha, au niombee kwa Mola wako maombi yangu kadhaa wa kadhaa. Jamani, mpaka hapa tunafahamishana, shekhe anazungumzia hali mbili, hali moja kwa mbili. Hali ya kwanza, kuja kwenye kaburi la mtume kumwambia akuombee. Hali ya pili, kukaa nyumbani kwako ukamwambia mtume akuombee. Hichi kitu ndicho kinachozungumzwa hapa. Huo udhaifu wa imani uliotajwa huko mbele tutauona, mimi nakwenda mpaka mwisho. Udhaifu wa imani unazungumzwa kwenye mambo ya kwenda kwenye makaburi na kuwaomba waliozikwa makaburini. Sikiliza vizuri, anasema mambo haya ya kumuomba mtume, fahadha la asla lahu, jambo hili halina asili katika dini ya Kiislamu. Walam ya'murillahu bidhalika, wala hakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo. Wala fa'alahu wahidun min salafi lummati, wala hakufanya jambo hilo yoyote katika wema waliotangulia katika umma huu, almarufina fil quruni thalathati, ambao wao wanatambulika katika karne tatu bora alizozitaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala kana dhalika ma'rufan bainahum, anasema wala halikuwa jambo hilo ni lenye kutambulikana baina yao wema waliotangulia. Hamna hata mmoja aliyekuwa anajua kwamba watu wanatakiwa na wamefundishwa uende kwenye kaburi la mtume kisha wakamwambie mtume tuombee kitu fulani na kitu fulani. Walau kana hadha mimma yustahabu, na lau lingelikuwa jambo hili ni katika mambo yanayopendezeshwa katika sheria kuyafanya, lakana salafu yafaaluna dhalika, basi wangelikuwa hao wema waliotangulia wanalifanya jambo hilo. Wala kana dhalika maarufan bainahum, na lingelikuwa jambo hili linajulikana kwao.
Bal mashhuran bainahum, bali lingelikuwa mashuhuri sana jambo hili baina yao wema waliotangulia, wa manqulan anhum, na lingelikuwa jambo hili limenukuliwa kutoka kwao, yani vitabu vya wanavyuoni vingenukuu sana maswahaba na wema waliotangulia walikuwa wanakwenda kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallama na wanamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awakidhie haja zao. Sheikh anasema hilo jambo halipo, lingelikuwepo lingelinukuliwa kwao. Kisha akasema fa inna mithla hadha, kwa hakika mfano wa jambo kama hili, idha kana tariqan ila ghufrani sayiati, kama kweli ingelikuwa ni njia ya mtu kusamehewa madhambi yake, wa qadai lhajati, na kukidhiwa zile haja zake, yani Allah subhanahu wa ta'ala amtatulie matatizo yake kwa yeye kwenda kwenye kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema lakana mimma tatawaffaru lhimamu waddawai, ingelikuwa jambo hili ni katika mambo ambayo himma za watu zingekithiri kwenye mambo kama hayo, waddawai ala fi'lihi, na ingelikuwa ni katika vitu vyenye kupelekea sana watu walifanye jambo hilo, wa ala naklihi, na ingepelekea sana linukuliwe jambo hilo, kwa sababu ni jambo kubwa, jambo la kusamehewa madhambi au jambo la mtu kutatuliwa haja zake, hili ni jambo kubwa, basi lingetajwa katika vitabu. La siyama, hasa hasa fi man kanu ahrasa nnasi ala khairin, kwa wale ambao walikuwa wao ndo watu wenye pupa katika kuyapapia mambo ya kheri. Fa idha lam yu'raf annahum kanu yaf'aluna dhalik, basi ikiwa haijatambulika kwamba wao walikuwa wanafanya jambo kama hilo, wala naqalahu ahadun anhum, wala hakuna yoyote aliyelinukuu jambo hili kutoka kwao masahaba, ulima, hapo sasa itajulikana annahu lam yakun mimma yustahabbu wa yu'maru bihi, jambo hilo la kwenda kumuomba mtume si katika mambo yaliyopendezeshwa wala si katika mambo yaliyoamrishwa kuyafanya katika sheria yetu ya Kiislamu, bal almanqulu athabitu anhu, bali kilichonukuliwa na ndo kilichothibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma amara Allahu bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, ni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam, min nahyihi an ittikhadhi qabrihi idan wa wathana, kule kukataza kwake mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanya kaburi lake, kulifanyia sherehe, watu wakenda wakatembea pale wakalishereheshe, wakaliwekea sherehe idi yani, wa wathanan, na wakalifanya kama ni sanamu la kuliomba na kuliabudu, wa an ittikhadhi alquburi masajid, na kadhalika vile vile kuyafanya makaburi kuwa ni maeneo ya kufanyia ibada. Hapa ndipo pahala ambapo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameanzia maneno yake. Ikiwa unataka kufahamu Ibn Taymiyyah amesema upungufu wa imani kwenye jambo gani, anza kufahamu hapa. Ndipo alipoanza Sheikh. Huu ni ukurasa nambari 190. Sasa ukisogea mbele kwenye ukurasa nambari 191 ndo akasema hivi, baada ya kusha kukanusha hakuna mafundisho ya mtu kwenda kwenye kaburi la mtume. Sasa anataja visa vinavyonukuliwa kwenye vitabu kwamba eti kuna watu walikwenda kwenye kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam kisha wakamuomba mtume na wakafanikiwa. Anataja visa hivyo ni vya uongo, sio vya kweli, wala haiwezekani mtu mwenye akili timamu kukaa kunukuu na kusimulia visa hivyo, kwa sababu havipo visa hivyo, havijathibiti. Ndo akasema hivi, fa amma ma dhakarahu ba'dhu alfuqahai, ama yale wanayoyataja baadhi ya wanavyuoni wa fiqh. Mkisikiliza video za watu hawa mutagundua wote wameanzia hapa, maneno hayajaanza hapa, maneno yameanza nyuma, kupinga kitendo cha mtu kwenda kwenye kabri ya mtume. Kwa hivyo haya maneno yanatilia mkazo kupinga hilo. Anasema hivi, wa amma ma dhakarahu ba'dhu alfuqahai, ama yale wanayoyataja baadhi ya wanavyuoni wa sheria, baadhi ya wanavyuoni wa fiqhi wanataja min hikayati al-Utba, katika kisa au story cha huyu bwana anaitwa Al-Utba, anil A'rabi, naye anasimulia kutokana na mbedui. Min hikayati al-A'rabi, kile kisa cha huyu mbedui huyu, alladhi, mbedui ambaye ataa qabra, dhibiti Hapa Sheikh al-Islam anakinukuu hichi kisa, makusudio sio ndoto, makusudio ni yale maneno aliyotaja nyuma. Huyu bwana amekuja kwenye kaburi la Mtume, haya ndo makusudio. Anasema ata qabra nabiyyi sallallahu alayhi wasallama waqala, eti huyu bwana amekuja kwenye kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallama na akasema hivi, ya khairal bariyati, ewe mbora wa viumbe wewe, yani anamkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Inna Allaha yaqulu, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Hiyo aya imekatwa kipande, lakini huo ndio ukamilifu wake. Anasema walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau kama hawa viumbe hawa wakidhizulumu nafsi zao, idh dhalamu anfusahum jauka, wakakujia wewe Mtume, fastaghfarullaha, wao wenyewe kwanza wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, wastaghfara lahumur rasul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaombea msamaha, lawajadu llaha tawwaban rahima. Sasa huyu mbedui anamkumbusha Mtume hiyo aya, Mwenyezi Mungu kasema hivyo, tukikujia wewe utatuombea msamaha. Anasema wa inni qad ji'tu, na kwa hakika mimi sasa ndo nimekuja, nataka uniombee msamaha. Sheikhul Islam hapa anazungumza hili tukio, makusudio hasa ya kukitaja hichi kisa ni hili tukio la kwamba huyu bwana kaja kwenye kaburi la Mtume, ndicho alichokuwa anakipinga huko nyuma na kusema hakijathibiti. Msimsingizie shekhe, jamaa shakufa mwenyewe hawezi kujitetea, sisi ndo watetezi wake. Anasema wa annahu, na kwamba huyu bwana Al-Utba raa rasulallahi, raa nabiyya sallallahu alayhi wasallam fil manami, kisha baadaye huyu Al-Utba akamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika usingizi. Wa amarahu, Mtume akamwamrisha Al-Utba an yubashira al-a'rabi, ampe bishara yule bedui kwamba bwana we, lile ulilolitaka kwenye kaburi la Mtume tayari lishafanikiwa, ushasamehewa madhambi yako. Kisa hichi, yule bedui kaja kayasema yale maneno kwenye kaburi la Mtume, baadaye kaondoka pale, Mtume kamtokezea Al-Utba akamwambia, mwambie huyo ulitaka. Sheikhul Islam sasa akasema hivi, akasema fahadhihi alhikaya. Hapa ni pahala pa kupigiwa mstari, sikiza vizuri ya maneno Sheikh anazungumzia nini. Anasema fahadhihi alhikaya, kisa hichi, wa nahwuhu, fahadhihi alhikayatu wa nahwuhu, kisa hichi na mfano wake, mimma yudhkaru, katika mambo yanayotajwa, fi qabri nabii. Hapa pahala sa ndipo Muislamu anatakiwa tulize akili. Shekhe hajazungumzia kabisa ndoto, bado amestick katika pointi, tukio linalotokezea linalosimuliwa limetokea kwenye kaburi la Mtume. Watu wamekwenda kwenye kaburi la Mtume wakaomba, kisha sijui akafanikiwa, sijui mwingine akaomba. Nitataja hapa leo, nitataja mambo ya maajabu hapa, mtayashuhudia. Haya yanapatikana kwa masufi. Lakini kwanza nayasoma maneno ya shekhe mwanzo mpaka mwisho. Hakuna hata pahala pamoja shekhe amezungumzia ndoto. Ndoto kaizungumza kati na kati ya hichi kisa, lakini makusudio yake siyo ndoto. Makusudio yake ni kisa cha kusimuliwa bedui kuja kwenye kaburi la Mtume kisha kumwambia Mtume amwombee. Hilo ndilo analolipinga. Sikiza maneno ya shekhe, anasema hivi: fahadhihi lhikayatu, kisa hichi, wanahwuha, na mfano wake, mimma, katika visa ambavyo, yudhkaru, vinatajwa, fi qabri, fi qabri. Hapa hapazungumzwi ndoto, panazungumzwa kuja kwenye kaburi. Fi kabri nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kaburi la Mtume kwanza, hicho ni kitu cha kwanza. Kisha akasema wa qabri ghairihi minas salihina, na kaburi la mtu mwingine yoyote katika watu wema. Kwa hivyo shekhe hapa kataja vitu viwili. Kuna visa vinaweza vikatajwa kwenye kaburi la Mtume, imetokea 1 2 3, na kuna visa unaweza ukavisikia eti mtu alikwenda kwenye kaburi la Abdul Qadir Jailani au mja mwema yoyote yule, kisha akaomba maombi yake akafanikiwa. Mambo mawili haya shekhe anayazungumza, anasema visa kama hivi kuja kwenye kaburi la Mtume kwanza, kisha kuja kwenye kaburi la mtu mwema pili. Mambo mangapi hayo? Mawili. Shekhe anasema fayaqa'u mithluhuma, Yanatokezea mambo mawili, mfano wa mambo mawili kama hayo, liman fi imanihi dha'fun, kwa yule ambaye katika imani yake kuna udhaifu. Sheikh anasema kisa kama hichi cha kumsimulia huyu mbedui huyu na chengine mfano wa hichi hakiwezi kutokea isipokuwa kwa mtu ambaye kuna udhaifu wa imani kwake. Wala huwezi kumkuta mtu mwema aliyenyooka akawa anasimulia visa kama hivi eti anatolea ushahidi, bali watu wakizungumza visa kama hivi wanavizungumza katika kubainisha uongo wake tu. Kwa hivyo mpaka hapa na kutaka ndugu yangu uzingatie, hakuna pahala shekhe anazungumzia ndoto kwenye maneno yake, hamna. Ndoto imetajwa kati na kati ya kisa, wala sio makusudio yake. Makusudio ni kule alikoanza, fa amma maji'ul insani ila arrasuli sallallahu alayhi wasallam inda qabrihi, mtu kuja kwenye kaburi la mtume. Na hapa ndo anafunga maneno yake, anasema fahadhihi alqissa alhikaya wa nahwuha mimma yudhkaru fi qabri nabii sallallahu alayhi wasallam, kisa hichi na mfano wake vinavyotajwa katika kaburi la mtume sallallahu alayhi wasallam na wa qabri ghairihi, na kaburi la mtu mwingine, mina salihina, katika waja wema, fayaqa'u mithluhuma liman fi imanihi dha'fun, mambo kama haya yanatokea kwa mtu mwenye udhaifu wa imani. Sasa hapa ndo nataka tukae kitako. Kwanza Ibn Taymiyyah hajasema yale aliyosema Yusuf Diwani, asikize vizuri. Asema man raa rasulallahi fil manami fahuwa naqisul iman, mwenye kumuona mtume katika imani kwenye ndoto huyo ni mpungufu wa imani. Shekhe hajasema hivyo. Shekhe kasema visa kama hivi vya kusimulia mtu fi qabri nabii, matukio yanayotokea kwenye kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kabri ghairihi, na makaburi ya watu wengine, mina salihina, katika watu wema. Shekhe anasema hivyo, msimsingizie kwamba alikuwa anazungumzia ndoto. Akasema visa viwili hivi kwenye kaburi la mtume, kwenye kaburi la mtu mwema, fayaqa'u mithluhuma, yanatokea mastori mavisa kama hayo mawili, liman fi imanihi dha'fun, kwa mtu ambaye katika imani yake kuna udhaifu. Wa huwa, na mtu huyo, jahilun biqadri rasuli, ni mjinga, hajui ile thamani na hadhi ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa bima amara bihi sallallahu alayhi wasallam, na yale aliyoyaamrisha mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu hayajui. Hapa baadaye kidogo nitakufafanulia kisalafi, kisunna, kwa nini Ibn Taymiyyah akasema mtu kwenda kwenye kaburi la mtume kuomba au kwenye kaburi la mtu mwema kuomba haja zake, kwa nini kafungamanisha na imani dhaifu? Sisi tutatoa ushahidi kwenye vitabu. Kwa nini Ibn Taymiyyah akasema hivi? Hakuna habari za ndoto kabisa hapa. Hapa panazungumzwa kwenda kwenye kaburi na kumuomba haja yule mtu ambaye amezikwa pale. Sasa ukimsikia mtu anasimulia stori hizo, jua kwamba huyu mtu hayuko sawa katika imani yake. Kwa nini unaamini mambo kama haya ya kipuzi? Sikiza vizuri, anasema wa huwa jahilun biqadri rasuli sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu ni mjinga kuijua hadhi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam hadhi yake haombwi. Ndio mtu anasema, ukimuona mtu anakwenda kwenye kaburi kuomba, huyo mtu hajui hadhi ya mtume. Mtume sio anaombwa, anaombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo la kwanza. Wabima amara bihi, wala hayajui yale mtume aliyoyaamrisha, kwa sababu mtume kaamrisha watu wasiende kuswali kwenye makaburi wala kuomba kwenye makaburi. Hakuna ibada ifanywayo kwenye makaburi. Kwa hivyo mtu ukimwona anasimulia kwenye kaburi la mtume limetokea hivi, huyo hajui nini mtume kaamrisha, nini mtume kakataza. Hapa ndipo ndugu yangu Muislamu, ukituliza akili utaelewa kinachozungumzwa chengine na huo udhaifu wa imani umezungumzwa kwenye jambo jingine. Hawa watu ima kwa ujinga wao wa kufahamu maneno au wanajua, lakini vipi sasa watalazimisha hoja ya kwamba Ibn Taymiyyah akasema uongo? Watafanya talbis, watachanganya changanya watu pale na nini. Sikiza shaka anasema hivi, fa in lam yu'fa an mithli hadha lihajatihi, mtu kama huyu endapo sikasha kwenda kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam au kaburi la mtu mwema, kisha yule mtu ikiwa ile haja yake haijatatuka, yeye kasha kwenda kuomba, kumwambia Mtume, ya Rasulullah, nimekuja hapa nataka unisaidie, kisha ile haja yake haijaondoka, wa illa idhtaraba imanuhu wa adhuma nifaquhu, mtu huyo imani yake itayumba na unafiki wake utakuwa mkubwa. Yani moja katika mawili yatokee, imma ile haja yake itekelezwe Au kama haijatekelezwa ile haja yake, mtu huyu idhtaraba imanuhu, imani yake itayumba, wa adhuma nifaquhu, na unafiki wake utakuwa mkubwa. Makusudio ni namsikia huyu mmoja anasema, unaona, anasema eti mtu akimuota Mtume swalla sallama adhuma nifaquhu, unafiki wake unakuwa mkubwa. Baba, usilazimishe maneno, haendi huko. Hapa Ibn Taymiyyah anasema, kwa mfano huyu mtu amekwenda kwenye kaburi ya Mtume na ye anaamini kwamba nkenda kwenye kaburi ya Mtume mambo yangu yanatatuka. Sasa akenda leo akaomba dua zake, jambo halijatatuka. Kesho tena, kesho tena, kesho tena, lile jambo halijatatuka. Hapa ndipo unapoanza unafiki. Ndo anaanza kusema au huyu si mtume kweli? Mimi mbona ninakuja kwenye kaburi kila siku naomba dua zangu, au si? Unaanza unafiki. Kwanza ima anasema idtaraba imanuhu, imani itaanza kuyumba. Au mimi si Muislamu kweli? Au mimi sipendwi na mtume? Mbona mimi mambo yangu hayatatuki? Unaona, huyo anaanza kuingia wasiwasi na chembe za unafiki katika imani yake. Baadaye yeye huyu ndo anakuja kuambia watu, si mtume kitu ule bwana, mbona tunakwenda pale kwenye kaburi lake au tunakwenda kwenye kaburi la sharifu fulani tunaomba haja zetu halafu hatufanikiwi. Hapa ndiyo maana ya unafiki unakuwa mkubwa katika moyo wa mtu mwenye kwenda kwenye kaburi kisha haja zake hazijatatuka. Mtu huyo anaanza kuwa mnafiki kidogo kidogo na imani yake inayumba kidogo kidogo. Hivi ndivyo anavyozungumza Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sasa haya ndiyo maneno aliyozungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na usahihi wake ni kwamba shekhe hajazungumza hata kidogo masala ya ndoto katika maneno yake mwenyewe. Masala ya ndoto yamekuja kwenye kisa alichokinukuu, na hicho kisa alichokinukuu cha Al-Utba alikuwa hakusudii kuizungumza ile ndoto, anakusudia kuzungumza tukio la mbedui aliyekuja kwa mtume. Tukio hilo halipo, ndio alikuwa anakusudia kuzungumza mambo hayo. Kwa hivyo habari ya ndoto kaitaja si kwa maneno yake, habari ya ndoto kainukuu kwenye kisa alichokusudia kutilia hoja kwamba haijafundishwa kuja kwa mtume kumuomba. Mtu yoyote mwenye akili yake timamu akiyasikia maneno haya ataelewa kwamba shekhe hapa alikuwa anazungumzia habari za watu kwenda kuomba kwenye makaburi. Sasa nataka nikusaidie ndugu yangu Muislamu, uone matukio ambayo yanasimuliwa kwenye vitabu ya uongo ambayo watu wamekwenda kwenye kabri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha eti wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam na ikatokea 1 2 3. Haya mambo anayoyapinga Sheikhul Islam bin Taymiyyah kwamba mtu mwenye kusimulia na kuamini visa hivi, huyo mtu sijui tumpe katika mizani gani. Hebu sikiza mfano huu. Mfano, ukisoma katika kitabu Tanwirul Halak cha al-Imamu Suyuti, katika kizungumzia masala ya imkaniyati ru'yati nabii wal malak, Mwenyezi Mungu amsamehe al-Imamu Suyuti kwa utumbo huu alioandika katika kitabu hichi. Mwenyezi Mungu amsamehe. Wengi katika wanavyuoni wamekataa hichi kitabu si cha Imam Suyuti, kwa sababu wanamjua Suyuti ni mtu ambaye ana usufi, lakini ni mtu mutamakin katika masala ya kiilmu. Usufi anao kweli, lakini sio kuzungumza upuuzi kama huu. Wakasema baadhi ya wanavyuoni hichi kitabu Tanwirul Halak sio chake, wengine wakasema ni chake, lakini alikiandika utu uzimani, na kwenye utu uzima mtu akili zinakuwa zinapeperuka peperuka. Yote hayo yamesemwa na wanavyuoni, na sisi tunachokusudia kukizungumza hapa ni kwamba Imam Suyuti kataja, Mwenyezi Mungu amsamehe kwa haya aliyozungumza. Kasema hivi, wa fi baadhi almajami'i, na katika baadhi ya majamia yaliyokusanywa mambo ya dini mbalimbali na hadithi na visa vya masahaba na waja wema, imetajwa hivi: Hajja Sayyidi Ahmad ibn Rifai, alikwenda kufanya hija. Huyu bwana anaitwa Ahmad Ar-Rifai. Huyu bwana alipokwenda kufanya hija, falamma waqafa tujaha alhujrati sharifa, aliposimama ule upande kuelekea kile chumba cha Mtume swalla sallam alipozikwa, yani kwenye kaburi la Mtume aliposimama, huyu bwana anaitwa Ahmad Ar-Rifai, anshada, alitoa mashairi haya yafuatayo, akasema: fi halati al-bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilu al-ardha anni fahiya naibati wa hadhihi nawbatu al-ashbahi qad hadart wa hadhihi nawbatu al-ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kay tahdha biha shafatayya. Huyu bwana anamwambia Mtume sasa, sikilizeni, ndo yale alikuwa akiyazungumza Mtume, akiyazungumza Ibn Taymiyyah. Mtu kuja kwenye kaburi la Mtume kisha kuanza Sema sema maneno pale kumwambia Mtume niombee, nisaidie hivi hivi. Sikiliza uongo wanaozungumza na kudanganyana hawa masufi. Sikiliza vizuri. Huyu bwana kaja kwenye kaburi ya Mtume, kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nikiwa mbali na wewe huwa naituma roho yangu, naiagiza roho yangu ije hapa katika ardhi hii kubusu hii ardhi ambayo umezikwa wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ile roho inakuja huku inakuwa kama ni naibu wangu. Yani anakusudia kusema kwamba hata kama niko mbali, lakini roho yangu bado inafikiria hapa, naiagiza roho yangu ije ibusu ardhi hii. Lakini anasema leo ile roho ambayo yule mtu ambaye alikuwa ni naibu yuko kule mbali, roho yake ndio inakuja hapa leo, kahudhuria mwenyewe. Fahadhihi naubatul ashbahi qad hadarat, leo yule ambaye alikuwa mbali fikra zake ndo zinakuja hapa leo, kahudhuria mwenyewe, yani huyu Ahmad Rifai. Kisha sasa kwa sababu kashahudhuria mwenyewe, anamwambia Mtume, famdudi yaminaka, nyoosha mkono wako, kaitahdha biha shafataya, ili midomo yangu ifanikiwe kubusu mkono wako ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza huu uongo na hizi maki hizi ni turahat, ni uongo wa kipuuzi kabisa. Haya, anasema fakharajat ilaihi liyadu sharifa faqabbalaha, basi ukatoka kwake yeye ule mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha akaubusu. Umeona hizi stories hizi ndo wanazozungumza Ibn Taymiyyah. Mtu hawezi kubeba stori hizi isipokuwa huyo mtu ana imani dhaifu, hajui thamani ya Mtume na kitu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha na amekataza. Kwanza hii habari ni uongo, maanake hizi habari za kwamba kono la Mtume, lile kono lile kwenye kaburi likatoka pu, lilipotoka huyu bwana akalibusu lile kono, kisha likarejea lile kono la Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kaburi lake. Kwa nini asitoke mwenyewe tu akamuona akamkumbatia? Kwa nini litoke kono peke yake? Tusidanganyane bwana. Sasa uchafu kama huu ndio Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alikuwa anazungumza katika kitabu chake, watu kuja kwenye kaburi. Ukisikia story zinazozungumzwa kuhusu kwenye kaburi la Mtume au kwenye kaburi la mtu mwingine yote mwema, kwamba kuna maajabu yamefanyika, watu wamekwenda kuomba dua wakafanikiwa, maneno hayo Ibn Taymiyyah anasema ndiyo hutokea kwa watu wenye viimani dhaifu. Watu wenye imani za nguvu hawawezi kupokea upuuzi kama huu. Hivi ndio anavyozungumza Ibn Taymiyyah, wala kuzungumza masala ya kumuona Mtume usingizini. Story ya pili, sikilizeni hii story imetokea katika zama hizi. Kuna bwana mmoja anaitwa Al-Habib Umar ibn Ali. Huyu bwana ni mchafu kuliko wachafu katika zama zetu. Kama ambavyo mnamuona Jufri ni chafu, jitu kuburi, jitu ongo, ndio alivyo huyu Al-Habib Umar ibn Ali. Ni katika misufi miongo mikubwa ambao hawa kina Yusuf Diwani wanarithi kutoka kwa hao. Wewe unamsingizia Ibn Taymiyyah wazi wazi bwana. Vitabu viko, utafikiri watu hawajui kusoma vitabu, unajua kusoma peke yako bwana. Anasema msikilizeni huyu muongo, sikilizeni maneno yake. Wale wanaofahamu Kiarabu watayasikia maneno yake hapa, wasiofahamu Kiarabu nitayasherehesha taratibu maneno yake, musikie uongo unaosemwa umetokea katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
وكان خادم من خدام الحجرة الشريفة يدور حول القبر الشريف، فسمع الصوت من داخل القبر النبوي ينطق بهذه العبارة فاسمعوها. سمع الصوت في القبر يقول: أيها الناس افسحوا لولدي حامد بن عمر فإني أريد أن أنظره، افسحوا لولدي حامد بن عمر فإني أريد أن أنظره. وتحقق من سماع الكلام، فالتفت إلى الناس: فيكم حامد بن عمر؟ قالوا لا. خرج إلى الصف الثاني والثالث حتى وصل أخريات الناس: أفيكم حامد بن عمر؟ قال نعم. فقام فصاح الرجل: اشهدوا علي من حضر أنني الآن سمعت جده في القبر يقول افسحوا لولدي حامد بن عمر. فاهتز الناس اهتزازا، وقام الإمام حامد بن عمر وتقدم وهو قرة العين يسلم على سيد الكونين.
Tayib, huyu bwana anasema kulikuwa kuna mjukuu katika vijukuu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni katika kizazi cha Al-Hussein. Huyu mjukuu huyu wakana khadimun min khuddami al-hujrati sharifa, Alikuwa yeye ni mfanyakazi, mtumishi katika watumishi wanaohudumikia kile chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mule alimozikwa mule. Huyu bwana yaduru haula alqabri sharif, alikuwa anazunguka mule pembezoni mwa kaburi tukufu la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fasamia sautan min dakhili alqabri nabawi, wakati yumo mle ndani akasikia sauti kwenye ndani ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kutoka kwenye lile kaburi anasikia sauti yeye inasema, yantiqu bihadhihi alibarati, hiyo kauli inatamka ibara hii inasema hivi, fasma'uha, hebu isikilizeni. Hili jiongo hili Alhabibu Umar ibn Ali, hili jiongo linawaambia watu, hebu sikilizeni haya maneno yaliyosimuliwa kwamba huyu mtu ameyasikia kutoka kwenye kaburi la Mtume. Uongo. Sikiza huu uongo. Anasema samia sautan fil qabri yaqulu, ameisikia sauti katika kaburi inasema, ayuha nnasu, enyi watu, ifsahu liwaladi Hamid ibn Umar, hebu mpeni nafasi huyo mwanangu anayeitwa Hamid ibn Umar. Yani Mtume anasema watu, yule mtu ndo anasikia, anasema mpeni nafasi huyo mwanangu Hamid ibn Umar, fa inni uridu an andhurahu, hakika mimi ninataka nimuone, nimuangalie. Mtume ataka kumuona huyo bwana. Ehe, anasema watahaqqaqa min samai lkalam, akahakikisha vizuri kuyasikiliza yale maneno. Haya maneno yanatoka kwenye kaburi au yanatoka wapi? Kwa hivyo akayafuatilia mpaka akagundua haya yanatoka kwenye kaburi la Mtume. Mtume ndo anasema hivi. Alipohakikisha, faltafata ila nnasi, akageuka kuwageukia watu sasa waliokuweko pale, watu wengi kwenye kaburi, akawauliza afikum Hamid ibn Umar, je, miongoni mwenu kuna mtu anaitwa Hamid ibn Umar? Qalu la, wale watu pale waliokuweko mbele mbele wakasema hapana, hakuna Hamid ibn Umar hapa. Asema faraja ila safi thani wa thalith, akapasua akasogea kwenye safu ya pili, akasogea katika safu ya tatu, hatta wasala ukhrayati nnas, mpaka akafika kwa watu wa mwisho mwisho. Akawafikia watu wale akawaambia, afikum Hamid ibn Umar, je, kati yenu nyinyi hapa kuna Hamid ibn Umar? Manake wale wa mwanzo kule kashawauliza, washamwambia hapa hakuna Hamid ibn Umar. Sasa anawauliza hawa mwisho, kuna yoyote kati yenu hapa anaitwa Hamid ibn Umar? Qala na'am. Akasimama huyo Hamid ibn Umar akasema na'am, mi hapa. Faqama, akasimama. Fasaha rajulu, yule mtu sasa alomsikia Mtume akapiga kelele akiwa anasema hivi, ishhadu alayya man hadhar, hebu nishuhudieni enyi mliohudhuria hapa. Anawaambia wale watu waliokuwa pale, anawaambia shuhudieni, annani alana sami'tu jadda au jaddi, mimi hivi sasa nimemsikia babu yangu. Maana yeye huyo kwa mujibu wa historia alikuwa ni mjukuu wa Hussein, kwa hivyo ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nimemsikia babu yangu fil qabri, katika kaburi yake, yaqulu, anasema babu yangu Mtume, ifsahu liwaladi Hamid ibn Umar. Mtume anasema mpeni nafasi huyu Hamid ibn Umar. Anasema alipoambia vile, fahtazza nnasu ihtizazan, watu wakaja juu wakatoa sauti kubwa pale, minong'ono ikawa mikubwa, mambo haya vipi, namna gani, hakadha. Waqama al-imamu Hamid ibn Umar, akasimama yule Hamid ibn Umar, waqaddama wa huwa qurratul aini, wataqaddama wa huwa qurratul aini, akasogea mbele hali ya kuwa yeye ni qurratul ain, kitu kizuri kinachopendeza kutazamwa katika jicho. Yusallim ala sayyidil kaunain, akaanza kumsalimia na kumtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka sasa akaingia katika kile chumba akaanza kuzungumza na Mtume, 1 2 3 4 5. Umemsikia huyu muongo huyu? Umemsikia huyu muongo? Hana haya mbele za watu katika zama hizi anazungumza maneno haya. Watu wanakwenda katika kaburi ya Mtume, wakaisikia kaburi, sauti inatoka kwenye kaburi la Mtume, Mtume kasema 1 2 3. Huyu muongo.
وكان خادم من خدام الحجرة الشريفة يدور حول القبر الشريف، فسمع الصوت من داخل القبر النبوي ينطق بهذه العبارة فاسمعوها. سمع الصوت في القبر يقول: أيها الناس افسحوا لولدي حامد بن عمر فإني أريد أن أنظره.
افسحوا لولدي حامد بن عمر فإني أريد أن أنظره. وتحقق من سماع الكلام، فالتفت إلى الناس: فيكم حامد بن عمر؟ قالوا لا. خرج إلى الصف الثاني والثالث حتى وصل أخريات الناس: أفيكم حامد بن عمر؟ قال نعم. فقام فصاح الرجل: اشهدوا علي من حضر أنني الآن سمعت جده في القبر يقول افسحوا لولدي حامد بن عمر. فاهتز الناس اهتزازا، وقام الإمام حامد بن عمر وتقدم وهو قرة العين يسلم على سيد الكونين.
Na yule wa mwanzo naye Al-Imamu Suyuti, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, anasema mtu ukienda kwenye kaburi la Mtume akamwambia Mtume, hebu toa huo mkono wako ni ubusu, kono la Mtume likatoka puu alfa. Umesikia hizi stories? Hizi story ndo Ibn Taymiyyah anasema mfano wa vistori kama hivi hutokea kwa watu wenye udhaifu wa imani. Watu wenye imani za nguvu hawawezi kusikiliza upuuzi kama huu. Haya ndo maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Hakuwa Ibn Taymiyyah akiconcentrate na mazungumzo ya kudili na ndoto kumuona Mtume. Ibn Taymiyyah alikuwa anazungumza mtu anayekuja kwenye kaburi la Mtume kisha akasimulia imetokea mbamba mbamba mbamba, au kwenye kaburi la mtu mwema akasimulia imetokea 1 2 3. Maneno haya hayawezi kuingia kwenye akili ya mtu mwenye imani kamili, isipokuwa watu wenye imani dhaifu ndio wenye kupokea maneno na kusimulia maneno kama hayo. Nadhani hapa utakuwa umenifahamu vizuri nini ninazungumza na nini Ibn Taymiyyah amekusudia. Leo hapa tutasomeshana kivitendo na tutasomeshana kimifano. Jambo la mwisho ambalo mimi nataka kumalizia katika mazungumzo yangu, nimekuomba radhi ya kwamba leo nitachukua muda kidogo kwa sababu tunazungumzia kesi ya kusingiziwa mtu mkubwa katika watu waliokanyaga katika ardhi hii ambao wamenufaisha ulimwengu huu, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Nasema mimi au tunasema sisi, Ibn Taymiyyah hajawahi kusema wala hatosema kwamba mtu akimuona mtume ni alama ya udhaifu wa imani yake, akimuona usingizini. Maneno hayo hayapo, kwa sababu kwanza, sababu ya kwanza nimesema Imamu Ibnul Qayyim katika kitabu chake I'lamul Muwaqqi'in ameeleza ya kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alimuona mtume usingizini. Mwenyewe Ibn Taymiyyah akasimulia na akamuuliza kuhusiana na swali lililokuwa likimtatiza. Suala hilo ilikuwa ni kuhusu akikuta majeneza hajui jeneza hili ni la Muislamu au si la Muislamu, aombe dua vipi? Mtume akamfundisha omba dua kwa kuweka sharti, ya Rabbi, ikiwa huyu ninayemswalia ni muumini basi msamehe makosa yake, kwa kuweka sharti. Na hilo jambo limekubalika kisheria, mtu kuomba dua kwa kuweka sharti. Na haya maneno ameeleza Ibn Uthaymeen. Ni hoja yetu ya kwanza. Hawezi Ibn Taymiyyah kusema mtu akimuona mtume usingizini maana yake huyo ni ishara kwamba imani yake ni dhaifu. Hawezi kusema hivyo kwa sababu yeye mwenyewe asimulia kuwa amewahi kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni jambo la kwanza. Mtu mwenye akili atajiuliza, sasa udhaifu wa imani unakuja vipi?
Ye mwenyewe anasema hivi alafu baadaye inakuwa hivi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hili ni jambo la mwisho, namalizia mazungumzo yangu. Jambo la pili, Ibn Taymiyyah anasema katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa juzuu ya 3 ukurasa nambari 241, kwa wale watakaokuwa na kitabu kama changu, anasema hivi, sikiza maneno haya, sikiza maneno haya, anasema waqad yara almu'minu rabbahu fil manami, mu'min mwenye imani kisawasawa anaweza kumuona Allah katika usingizi, yani akaota anazungumzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu anasema akamuona fi suwarin mutanawwi'a, katika sura mbalimbali, ala qadri imanihi wa yaqinihi, kwa kiwango cha imani yake na yakini yake. Hivi hawa masufi hawa wanakusudia nini kwenye kumsingizia uongo huyu? Huyu anasema Ibn Taymiyyah, mtu akiwa na imani kubwa na yakini kubwa anaweza kumuona Mwenyezi Mungu usingizini. Wachilia mbali mtume, akaota kumuota Allah anamzungumzisha mambo kwa kiwango. Sikiza maneno haya, ala qadri imanihi wa yaqinihi, kwa kiwango cha imani yake na yakini yake. Vipi leo aje aseme mtu akimuona mtume usingizini huyo ana udhaifu wa imani, wakati huku anasema mtu akiwa na imani barabara anaweza kufika kumuona Mungu subhanahu wa ta'ala. Hivi huyu ndo akumsingizia akasema kwamba mtu akimuona mtume usingizini ana imani dhaifu? Hamjui kitu alafu mnalazimisha kushindana na watu. Tataka munakasha, munakasha upi? Hamjui kusoma vitabu vya wanaovyuoni na mnadhihirika mbele za watu kwamba mnapindisha maneno ya wanaovyuoni. Ndio maana nikasema nyie kwenye munakasha mje nyote nyie. Huyu mmoja mimi hanitoshi kwenye munakasha, huyu hawezi kunitosha. Njooni nyote wawili. Mmoja atachukua mada ya uongo katika Barzanji, mmoja atachukua mada kwenye shirki katika Barzanji. Akija mmoja sifanyi munakasha mpaka mkweko nyote, na kusuuza wewe wa kwanza kisha na msuuza wa pili. Hamjui kitu alafu mnalazimisha kushindana watu, alafu ni waongo, mnasingizia wanaovyuoni. Si huyu hapa anasema mtu anaweza kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwenye usingizi. Huo huo usingizi mliomsingizia kwamba amekataa kuonekana mtume, anasema Allah sio mtume. Sikiza vizuri, waqad yara almu'minu rabbahu fil manami, mu'min anaweza kumuona Allah katika usingizi, fi suwari mutanawwi'a, katika sura mbalimbali, ala qadri imani, kwa mujibu wa kiwango cha imani yake ilivyo, wa yaqinihi, na yakini yake ilivyo. Fa idha kana imanuhu sahihan, sikiliza vizuri, huyu mtu huyu mu'min ikiwa imani yake ni sahihi, ina nguvu kweli kweli, lam yarahu illa fi suratin hasana, hatomuona Allah isipokuwa atamuona Allah katika sura iliyokuwa nzuri. Hii ni usingizini, mtu anaweza kuota anazungumza na Mola wake katika sura iliyokuwa nzuri. Kisha akasema wa idha kana fi imanihi naqsun, na ikiwa huyu mtu ana katika imani yake kuna upungufu, raa ma yushbihu imanahu, atakachokiona ni kile kinachofanana na imani yake. Kwa hivyo kila mtu atamuona Allah kwa mujibu wa imani yake. Wale wenye imani kubwa watamuona katika mazingira makubwa mazuri, na wenye imani ndogo wanaweza kumuona kwa mujibu wa imani zao. Hivyo hivyo ukigeuza kwa mtume, ndivyo mambo wanavyoeleza wanavyuoni. Mwenye imani kubwa atamuona mtume swalla sallam kwa mujibu wa imani yake na atazungumza naye kwa mujibu wa imani yake. Wallahi watu wanamuona mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye imani ndogo vile vile. Na inawezekana kwa imani ndogo mtu asimuone mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, wenye akili timamu, Ibn Taymiyyah anasema hivi katika kitabu chake kwamba inawezekana mtu kumuona Allah kwa kiwango cha ukubwa na udogo wa imani yake. Vipi kwa mtume? Mbona mnamsingizia mtu? Maneno yake yako wazi. Kwanza yeye mwenyewe kamuota mtume, kisha maneno yake kama haya, inawezekana usingizini mtu akamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu yote mwenye akili timamu akisikiliza haya mazungumzo yangu atafahamu wazi kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa hazungumzii masala ya kumuona mtume usingizini. Ibn Taymiyyah alikuwa anazungumzia kitendo cha mtu kuja kwenye kaburi akamuombaomba mtume pale akafanya mazaga mazaga. Stori kama hizi huwezi kuzikuta isipokuwa kwa watu wenye imani dhaifu. Watu wenye imani kamili hawezi kusikiliza upuuzi kama huu. Hizo ndizo habari za Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Bado nasimamia hoja pale pale. Hoja yangu ya msingi nasema huu ni uongo amesinguziwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na Allah ataendelea kumtakasa kwa namna yote anayojua, imma kututumia sisi au kuwatumia wengine watakaokuja baada yetu sisi, kwa sababu huyu ni mwanachuoni aliyenusuru sheria ya Allah mpaka maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala wakamfunga jela, masufi wakamfunga jela mpaka mauti akamkuta katika mazingira hayo jela huko. Mtu kama huyu aliyetetea sunna kiasi kama hicho na tauhid, leo mnakuja kumsingizia, halafu wale wafuasi wake wanompenda wako wapi? Wakae kimya. Haya maneno amesingiziwa Sheikhul Islam bin Taimia. Mwisho sasa nimalizie, muda wetu umekwenda sana, lakini nimesema leo naomba munisamehe. Leo nimekusudia kuzungumza hivi na bado nayabanabana haya maneno ili nisikuchoshe sana, lakini nivumilie. Nasema hivi, hapa tuna kadhia ya munakasha. Naona huyu ambaye tunakwenda naye kwenye huu munakasha anajitia pambani, anajitia huku akijitolea huku. Mimi nimesema hivi, nimekwisha yasema mazingira ambayo napendelea mimi na watu wangu munakasha ufanyike. Ikiwa ameyakubali, ruhusa sasa kunipigia simu ili waje tukae tupange nidhamu za kufanyika munakasha. Hatuwezi kufanya munakasha bila nidhamu. Nyie ni waongo, si huyu mnamsingizia shekhe. Sasa uongo kama huu ukija kutokezea kwenye munakasha, halafu hatujapanga kudhibiti vipi tunadhibiti uongo, si itakuwa hatari? Sisi tunajua nyie ni waongo, mnaweza mkataja vitabu kama hivi, maneno hayakusudii huko, mkasema shekhe anasema hivyo. Kwa hivyo mambo kama haya yenye kudhihirisha uongo wenu lazima tukae tuyaandike, tukubaliane, kisha tutangaze mbele za watu tarehe ya munakasha. Namba yangu ya simu mwaijua, simu mumenipigia, tumekwisha kuzungumza kwenye message. Umetaka namba ya mtu wetu anayehusika na mambo hayo, nimekupa, umempigia simu. Nani anayekwepa munakasha? Ingelikuwa sisi tukwepa munakasha tusingekupa namba ya mtu wetu tukakwambia hebu zungumza naye huyo, lakini tumekupa namba hii, namba huyu hapa, zungumza naye. Umempigia simu, amekueleza kile ambacho yeye na watu wetu wanakisimamia. Ni kitu kidogo tu. Hatuwezi kuendesha mazungumzo ikiwa wewe mwenyewe hupo, si ni hivyo tu? Sasa tatizo liko wapi? Wewe ulikuja Zanzibar ukajirikodi kwenye majumba ya Mechenzani kwenye kuleta barua. Usijifanye uko bize, usijifanye una mambo mengi. Ulikuja kuileta barua tu, ukaja Zanzibar kurikodi. Hivi leo unashindwa kuja kwenye kukaa kikao tunajadili munakasha ufanyike vipi? Usipumbaze watu wala usiwafanye watu watoto wadogo. Na mimi nakwambia kama alivyokuambia muhusika wetu, hatuwezi kuendesha mazungumzo kama wewe hupo. Ukuwepo na mimi ni kuwepo, tuyapange yale yanayostahili kupangwa. Pale wakati tunayapanga hakuna habari za kwamba yalipangwa mambo lakini mimi nilikuwa sipo. Upo, tunayapanga mambo na utajua baada ya hapo munakasha unaenda kufanyika wapi, tarehe fulani, kitu gani kitafanyika, kitu gani hakifanyiki, nani akuwepo, nani asikuwepo, munakasha ufanyike kwa nidhamu gani, kwenye msikiti au kwenye uwanja. Hayo tunayapanga, upo. Usije ukasema haya yamepangwa hali ya kuwa mie sipo. Hakuna sababu ya kurikodi mavipindi kuwaambia watu munakasha, nilimpigia simu, nilifanya nini. Huu ni utoto, ni utoto na ni upuuzi. Namba ya simu unayo, ushapiga, watu washakupokelea, washakwambia wanachokitaka, fanya vile ambavyo watu wanatakiwa. Nidhamu ni ndogo tu. Tokeni mulipo, muje tukae pahala tuzungumze kwa pamoja, vipi nidhamu za munakasha zinakwenda. Usipotezee muda sisi katika kujadili tena jambo hili mara tena, yeye niseme munakasha munakasha. Tokeni mulipo, muje mukae kitako tuzungumze. Tukishakupanga hapo hapo, siku ya pili tunatangaza tarehe mbele za watu, munakasha ni siku fulani, pahala fulani, insha Allahu taala. Na mimi nasema tena leo, nataka nyote wawili mkuwepo. Yusuf atapambana na mimi kwenye mada ya ushirikina kwenye Barzanji, na wewe utapambana na mimi kwenye mada ya uongo uliomo katika Barazanji. Mmoja katika nyinyi hanitoshi, lazima mkuweko nyote wawili. Hapo ndipo mambo yataenda vizuri. Na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, oeni kuanzia wanawake wawili. Basi na mimi nataka kuanza na wawili. Mmoja hawezi kuvumilia kishindo changu mimi, angalau tuanze kwa mathna kwanza, muwe wawili, halafu hapo ndio mambo yatakwenda vizuri. Ndugu zangu wa Kiislamu, namalizia kukuombeni radhi juu ya muda mrefu niliochukua katika mazungumzo haya, lakini makusudio yangu ni kulibainisha hili jambo, na nimezungumza kidogo leo kwa hamasa kidogo na hili jambo lilivyo, kwa sababu hawa masufi waabudu makaburi wanakera.
Na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alikuwa anazungumzia watu kama hawa wenye kwenda kukaa kuomba kwenye makaburi ya watu wema. Utawakuta wa masufi wanakwenda wamekusanyika tele kwenye makaburi ya watu wema, kisha pale wanafika wanaomba, wanagaragara, wanafanya nini. Watu kama hawa wanaokwenda wakakaakaa kwenye makaburi wakafanya fanya masherehe, hawa ndio Ibn Taymiyyah anazungumza. Mijitu kama hii ndio mijitu yenye udhaifu wa imani, kwa sababu haijui sheria imeamrisha nini na imekataza nini. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.